Karibu katika makala ya afya na chakula. Mimi ni Loveness Almasi na muandaaji wa makala haya ni Dr. Boaz kutoka Nsambo Healthcare. Leo tutazungumzia juu ya makundi hatari ya wagonjwa wenye kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uchakavu wa miundombinu ya mishipa ya damu. Ugonjwa wa kisukari sio ugonjwa wa kujitengeneza kwa siku moja, na ugonjwa huu huchukua zaidi ya miaka 5 kugundulika. Yafuatayo ni makundi hatari ya wagonjwa wenye kisukari. Kundi la kwanza, wagonjwa waliogundulika na kisukari. Hawa ni wagonjwa ambao wamegundulika na kisukari kwa mara ya kwanza, na wengi wao hupata changamoto kubwa ya kukubali matokeo ya kwamba wana ugonjwa wa kisukari. Kundi hili limegawanyika katika makundi mawili, wagonjwa wenye umri chini ya miaka 40 na wagonjwa wenye umri zaidi ya miaka 40. Wagonjwa wenye umri chini ya miaka 40. Hawa ni vijana ambao mara nyingi huwa wanajiuliza kwa nini wamepata kisukari wakati wana umri mdogo chini ya miaka 40. Lakini pia wagonjwa hawa husababishiwa kupata kisukari kutokana na vyakula ambavyo mama zao walikuwa wanavitumia wakati wa ujauzito. Mama mjamzito kutumia vyakula vyenye sukari nyingi, pombe, uvutaji wa sigara unaweza ukapelekea mtoto kuzaliwa na ugonjwa wa kisukari. Pamoja na malezi unaweza kupelekea mtoto kuwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini vile vile baada ya mtoto kuzaliwa, malezi ya ukuaji wa mtoto huyo yanaweza kupelekea kupata kisukari, ikiwemo ulaji wa vyakula vya sukari, matumizi ya vinywaji vya sukari kadhalika. Wagonjwa wenye miaka zaidi ya 40, hawa hupata kisukari kutokana na mfumo wa maisha hapo awali, ikiwemo ni kuendekeza maisha ya starehe ambazo zinabomoa afya ya mwili wao kama vile uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na ulaji wa vyakula vya kukaanga kama chipsi na kadhalika. Kundi la pili, hili ni kundi ambalo halihitaji kutumia dawa ya aina yoyote ya kudhibiti kisukari au ya kutibu kisukari. Hili ni kundi ambalo halihitaji kutumia dawa yoyote ya kutibu au kudhibiti kisukari bila kujali kiwango cha sukari walichonacho, wakiamini kwamba matumizi ya dawa za kisukari zitawafanya kuwa wategemezi wa dawa hizo, hivyo hawataweza kuendelea na mfumo wao wa maisha wa hapo awali. Kundi hili la ugonjwa wa kisukari mara nyingi huwa wanakaidi ugonjwa wa kisukari na kutafuta njia mbadala ili kudhibiti ugonjwa huo. Kundi la tatu ni wale ambao wameshahangaika sana kutafuta njia mbadala za kudhibiti kisukari na pia wameshindwa kupata matibabu kwa njia za mkato, hivyo wameamua kujisalimisha kwa madaktari kutafuta msaada wa kitabibu zaidi ili kudhibiti ugonjwa huo wa kisukari pamoja na kudhibiti athari zake. Kundi la nne, hawa ni wagonjwa ambao tayari wameshazidiwa sana na wamepata athari kubwa zaidi za ugonjwa wa kisukari. Kundi la nne, hawa ni wagonjwa ambao wamezidiwa na wamepata athari za kisukari kwa kiwango kikubwa sana katika miili yao kama vile kuvimba miguu, kuvimba mwili, kupata vidonda visivyopona na kadhalika. Ugonjwa wa kisukari ni adui wa kwanza anayeweza kukufanya kupoteza kiungo chako chochote cha mwili. Tunashauri unapoona dalili za kupata ugonjwa wa kisukari, basi fika mapema katika kituo cha afya ili uweze kupata matibabu pamoja na ushauri. Kwa ushauri na matibabu ya ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine ya lishe, fika Nsambo Healthcare, tupo Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala, au tupigie simu namba 0767030160 au 0787999994. Vilevile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook. Andika Nsambo Healthcare na sayansi ya mapishi, au YouTube andika Dr. Boaz Mkumbo MD. Karibuni sana.